Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Walimu wa shule za msingi na sekondari za serikali katika jiji la Dar es Salaam wameukosoa mpango wa walimu kupanda mabasi ya daladala bure kuanzia Machi 7 mwaka huu kwa kusema kwamba mpango huo utawadhalilisha kama wanavyofanyiwa wanafunzi kwa sasa. Wakiongea na Kurasa leo, baadhi ya walimu hao wamesema ni vyema serikali ikawaingizia fedha za nauli katika mishahara yao au ingewashirikisha kwanza ili kupata maoni yao, kutokana na baadhi ya makondakta kuwa na kauli chafu licha ya kwamba watakuwa wakitoa vitambulisho.
Ni kwanza hilo swala kwa walimu kama walimu tumelipokea vizuri, ila cha msingi ingekuwa bora zaidi kwamba walimu kama walimu tungekuwa na gari maalum kwa ajili ya safari zetu kama ilivyokuwa katika sekta nyingine. Kwa mfano labda wale CCBRT wa macho wana gari lao kwa ajili ya watumishi, pamoja na sekta nyingine kama askari polisi na kadhalika, na wana gari zao maalum kwa ajili ya watumishi. Kwa na sisi kama walimu tungepatiwa hiyo tungeshukuru zaidi.
Maoni yangu, nauli hiyo ambayo tunataka kufidiwa, tunaona tuwekewe kwenye teaching allowance yetu, kwenye mshahara.
Kwa nini usipande daladala bure?
Watasumbua.
Kivipi?
Tutanyanyasika, tutakataliwa.
Kivipi sasa?
Yaani hawatakwambia hatukutaki, lakini kutakutoa manyanyaso fulani.
Kwa hiyo hiyo kidogo ilikuwa inaleta changamoto, na maana bado na sisi kwa walimu itaendelea kwamba kwanza wakati mwingine inanizalilisha, labda niseme kivipi.
Tuendelee na Kurasa. Kuelekea mvua za msimu zinazotarajiwa kuanza kunyesha mwezi Machi mwaka huu, wafanyabiashara na wakazi wa mtaa wa Dunga huko Mwananyamala jijini Dar es Salaam wamesema watalazimika kufunga biashara zao kutokana na barabara hiyo kuwa mbovu na kusababisha maji kujaa hadi kuingia katika maduka yao. Wakiongea na Kurasa leo, wafanyabiashara hao na wakazi wa mtaa huo wameiomba serikali kusaidia ujenzi na ukarabati wa barabara hiyo kutokana na kutumika na wananchi wengi, hasa wale wanaokwenda hospitali ya rufaa ya Mwananyamala.
Tuliwachagua, tuliwapigia kula ili watekeleze mambo ya kimsingi na mambo ambayo yanasababisha wananchi waishi katika hali ambayo inakuwa ni salama salimini. Machafuko ya barabara, barabara kuwa mbovu yanazalisha vipindupindu, yanazalisha magonjwa mbalimbali kwa sababu hali ya usalama inakuwa si bora na si njema kabisa.
Serikali imepasau hapa kwa ujumla. Na unajua ni ndio barabara inatumika kwa ajili ya Mwananyamala hospitali. Yaani kama lango la Mwananyamala hospitali. Sasa sijui kwa nini itengenezwe na manispaa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Sayansi za Tiba na Afya cha Muhimbili MUHAS, Profesa Karim Manji ameitaka serikali kufanya jitihada za makusudi kuwapatia wataalamu wa afya mafunzo maalum ya kutambua na kutibu magonjwa yasiyopewa kipaumbele. Akizungumza leo jijini Dar es Salaam, ikiwa ni maadhimisho ya siku ya magonjwa yasiyopewa kipaumbele, Profesa Karim ambaye pia ni daktari bingwa wa watoto katika hospitali ya taifa ya Muhimbili amependekeza pia kuanzishwa kwa vitengo maalum vya kushughulikia magonjwa hayo hususan kwenye hospitali za rufaa.
Kwa kuwa mimi ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Afya Muhimbili na Hospitali ya Taifa Muhimbili ni hospitali ya rufaa, tunaona magonjwa haya zaidi kuliko hospitali zingine, na pia kwa sababu ni hospitali yenye taaluma zaidi, ndio maana tunaweza tukayagundua au tukayafikiria zaidi. Ninavyohisi na ninavyofikiria mimi ni kwamba magonjwa haya pamoja na kuwa ni rare, ukichukua moja kati ya 2000 na tukiwa watoto chini ya miaka 5 zaidi ya milioni 20, unaweza kuona kiwango kitakuwa ni watoto wengi sana. Ukichukulia kwa 2500 mtoto mmoja.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa inadhaminiwa na